Naam, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, tumewarejea kwa mara nyingine tena kuwaletea awamu ya tatu ya habari za matukio ya kila siku kwa yale yanayoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hali nzima ya kisiasa kwa ujumla. Hali ya utulivu inaripotiwa katika nyanda za Haut Plateau ya Fizi. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia za eneo hilo, vikosi vya FARDC viko umbali wa takriban kilomita 5 kutoka Minembwe Centre, kijiji ambacho mpaka sasa kinashikiliwa na wapiganaji wa muungano wa Twirwaneho Ngumino Red Tabara wanaoshirikiana na AFC M23. Vyanzo vya habari kutoka shirika za kijamii vinasema hali bado ni ya wasiwasi licha ya kupungua kwa mapigano ya moja kwa moja, huku wakazi wakihofia kuzuka tena kwa makabiliano wakati wowote. Hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na pande zinazohusika kuhusu hali halisi ya kijeshi katika eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo wanaendelea kutoa wito wa tahadhari na kulindwa kwa raia katika mazingira ambayo bado yanaonekana kuwa tete katika nyanda za Haut Plateau ya Fizi. Na tukisalia huko huko kwenye nyanda za Haut Plateau, waasi wa Twirwaneho wanaripotiwa kuchoma baadhi ya makazi ya ndugu zao Wanyamulenge kwa mikono yao wenyewe na kisha baadaye wakaanza kuchapisha matangazo na miujumbe mtandaoni za kuishutumu serikali ya Kinshasa kuendesha mauaji dhidi ya jamii ya Wanyamulenge na kuomba msaada kwa jumuiya ya kimataifa na kujifanya kama wahanga. Ila kwa bahati mbaya yao, jeshi la taifa FARDC ilichukua hatua ya kuzuia upotoshaji huo kwa kuweka hadharani video ya angani inayoonyesha watu hao hao wa Twirwaneho wakichoma nyumba za Wanyamulenge ambao wanadaiwa kuwa ni ndugu zao. Katika video hiyo inaonekana wanajeshi wa Rwanda pamoja na wapiganaji wa Twirwaneho wakitekeleza vitendo hivyo vya uharibifu. Na hivi imepata sasa siku 5 baada ya tukio hilo, ila bado hatujaona tamko lolote kutoka kwa baadhi ya viongozi na watu wenye ushawishi katika jamii hiyo ya Kinyamulenge wakilaani matukio hayo, akiwemo hata yule wa Mahoro Peace. Mwanaharakati mmoja wa Lucha katika mkoa wa Kivu Kusini anaamini kuwa waasi wa Twirwaneho M23 pamoja na Rwanda wameingia kwenye mtego wao wenyewe. Jeshi la FARDC limetangaza picha na video za angani zinazoonyesha waasi wa kundi la Twirwaneho wakichoma kwa kabisa nyumba za raia wa jamii ya Wanyamulenge. Kwa mujibu wa FARDC, waasi hao wanashirikiana na M23 na nchi ya Rwanda. Jeshi hilo linasema pia wanajeshi wa Rwanda walikuwepo wakati wa operesheni hizo, jambo linalotajwa kama uthibitisho wa ushiriki wa moja kwa moja wa majeshi ya kigeni katika uharibifu wa mali za Kongo. Uchapishaji wa picha hizo umefanyika siku 5 baada ya tukio, na kwa mujibu wa mamlaka za Kongo, lengo ni kuzuia kile wanachokiita jaribio la upotoshaji wa matukio hayo kutoka kwa waasi ambao wangeweza kujionyesha kama wahanga baada ya wao wenyewe kutekeleza vitendo vya uharibifu. Video hiyo inaonyesha wazi watu wanaodaiwa kuwa wapiganaji wa Twirwaneho wakianzisha moto na kufanya uharibifu wa kimfumo. Baadhi ya wachambuzi wameelezea hali hiyo kama mbinu ya kusababisha uharibifu kisha kujionyesha kama waathirika ili kupata huruma ya umma. Mwanaharakati mwingine wa Lucha aliyeko Kivu Kusini amesema kuwa picha hizo zinaonyesha kuwa waasi wa Twirwaneho na M23 wameingia kwenye mtego wao wenyewe na kwamba zinadhihirisha kile na kwamba video hizo zinadhihirisha kile anachokiita mkakati wa kujifanya waathirika. Shambulio dhidi ya raia wa Banyamulenge linakuja katika mazingira ya mvutano unaoendelea Kivu Kusini, ambako raia wanaendelea kukumbwa na uporaji, uchomaji moto wa makazi na kulazimika kuyahama makazi yao.
Na tukiangazia ngazi za kimataifa, Marekani zakemea kwa mara nyingine tena ukiukwaji mkubwa wa mkataba wa Washington na M23 pamoja na Rwanda. Kwenye kituo cha France 24, mshauri wa Marekani Massad Boulos amesema kuwa kuchukuliwa kwa mji wa Uvira na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Kigali ni ukiukwaji mkubwa wa mkataba wa Washington. Kwa mujibu wake, Washington inaona kuwa M23 pamoja na Rwanda wanabeba jukumu la ongezeko hilo la mvutano, hata kama waasi hao waliondoka kwa sehemu mjini Uvira kufuatia shinikizo la Marekani, huku wakiendelea kushikilia nafasi zao kando kando ya mji huo. Boulos alikumbusha kwamba mkataba huo ulisainiwa mbele ya rais wa Marekani Donald Trump na uliwahusisha kisiasa marais watatu waliohusika kuheshimu masharti yake. Alisisitiza kuwa Marekani haitachukulia jambo hili kwa wepesi na akaeleza kuwa imani kwa rais wa Rwanda Paul Kagame imetikisika, kwani Washington haina uhakika tena kama inaweza kutegemea hatua madhubuti kutoka serikali ya Kigali. Licha ya ukosoaji huo, Kagame amesema hata hajali na wala hatojali vikwazo vinavyoweza kuwekwa dhidi ya nchi yake. Akijibu kauli hiyo, Boulos alisema ya kwamba walisikia matamshi yake hayo na basi wataona kitakachofuata, akisisitiza kuwa Marekani tayari ina mpango wa vikwazo. Hapo awali Washington iliwawekea vikwazo watu binafsi na taasisi zilizohusishwa na biashara haramu pamoja na Jenerali James Kabarebe. Ameongeza kuwa hatua mpya za vikwazo zinatarajiwa katika siku za usoni na kwamba hata vikwazo vya kiwango cha juu zaidi havijaondolewa mezani. Kwa mshauri huyo wa Marekani, ukiukwaji wa mkataba uliosainiwa mbele ya rais wa Marekani ni kuvunjika kwa uaminifu wa kimkakati, si tukio la kawaida la kidiplomasia. Hivyo basi, maendeleo ya hali ya Uvira yatafuatiliwa kwa karibu na Washington ikisubiri dhamana za wazi za kuheshimiwa kwa makubaliano hayo na kurejeshwa kwa utulivu katika eneo hilo. Hoja kuu muhimu ambazo tumebaini katika mahojiano hayo ya Massad Boulos ni pamoja na kama ifuatavyo. Moja, Massad Boulos amesema kuwa Rwanda na M23 wanabeba jukumu kuu la kurejea kwa mapigano mashariki mwa DRC. Amesisitiza kuwa Marekani ina taarifa na ushahidi wa kuaminika unaoonyesha uhusiano wa moja kwa moja kati ya Kigali na waasi hao. Mbili, Washington imesema imesikitishwa sana na mwelekeo wa hali ilivyo kwa sasa. Kwa mujibu wa Boulos, ahadi za kidiplomasia zilizotolewa katika michakato ya kikanda hazikuheshimiwa au zilipuuzwa. Na tatu, Massad Boulos ameonya kwamba vikwazo vya Marekani ni kauli za kisiasa vikwazo vya Marekani si kauli za kisiasa tu, vinaweza kuimarishwa au kupanuliwa ikiwa hali haitabadilika. Na mwishowe, Marekani inataka kusitishwa kwa msaada kwa M23, kuheshimiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, kufufuliwa kwa mchakato wa amani unaoaminika. Washington imesisitiza kuwa inapendelea suluhisho la kidiplomasia, lakini haijaondoa uwezekano wa kuongeza shinikizo ikiwa itahitajika. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu ya tatu ya habari za matukio ya kila siku. Tunaamini ya kwamba utaendelea kuambatana nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kuhabarika zaidi, na tukutane kwa majaliwa. Chao.